Ruwaza ya shirika la kusambaza umeme mashinani REREC uliofanyika hapo jana.
Safari ya kesho hupangwa leo. Shirika la usambazaji nguvu za umeme mashinani lilikuwa likizindua ruwaza yake ya miaka 5 ijayo. Huku taifa likikabiliana na uhaba wa chakula nayo thamani ya shilingi ikizidi kudorora, katibu katika wizara ya Kawi Alex Wachira alisema kuwa mojawapo ya mikakati ya serikali ya kubadili hali ni kutekeleza mpango wa kuweka umeme katika shamba la Galana Kulalu ambalo kwa sasa linanyunyuziwa maji kwa kutumia mitambo inayotumia mafuta ya dizeli. REREC imepania kuweka stima Galana Kulalu.
Other than importing the essential commodities that we cannot produce in Kenya, for example, oil and what have you, we are also importing food to feed ourselves. And so therefore, the foreign exchange bleeding is going. And that is why the president is very much committed to Galana Kulalu, because it is going to help us.
Isitoshe, kwenye mipango yake, REREC inapania kuwekea stima angalau familia milioni 1 katika muda wa miaka 5 ijayo.
This is not just unveiling. This is unveiling with a team that is dedicated towards changing the landscape of this country and ensuring that we do achieve 100% electricity connectivity.
Sehemu zilizo kame nazo zitanufaika, kwani REREC itaweka mitambo ya sola kwenye visima 1000 na kurahisisha kazi ya wenyeji ya kuchota maji. Ushirikiano kati ya kaunti na shirika hilo pia unatazamiwa kuimarika, huku washikadau wote wawili wakitazamiwa kugharamikia miradi kwa kutoa kiwango nusu cha fedha kila mmoja ili kufanikisha miradi ya umeme mashinani.
I am confident that through the commitment of the board, management and staff, the corporation will succeed in implementing this strategic plan, and all partners and stakeholders are invited to join in delivering this mandate.
We have a responsibility of connecting the entire population of this country. It doesn't matter where they are. And therefore, as you sit here as a REREC staff, just remember that we have that responsibility.
Kwa sasa mipango ishawekwa wazi, kibarua ni kufanikisha mipango yenyewe. Daniel Kariuki, KTN News.
Shule ya Success Education Center katika kitongoji cha Dandora imetuzwa kwa juhudi zake za kupambana